Loveness, nenda kamsikilize mwenzio.
Nini? Sitaki.
Sio vizuri.
Hivi unadhani yule ana cha kuongea basi?
Nenda bwana. Mwenzio ameganda tu pale, sio vizuri bwana. Nenda.
Nakusikiliza.
Loveness mimi niseme kitu kimoja. Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi kama nilivyotaka kukueleza siku ile, swala la mahusiano lazima mpate mtu anayekupenda. Yaani kama wakina Zemwami tunaonaga wanakwenda shambani wote na bibi yule wanakurudi, yale ndio mapenzi yanayokatakiwa. Kwa mimi kama utanipa nafasi kabisa kweli, mimi utanielewa, mimi ukinionyesha ushirikiano, mimi nina imani tutaishi kijijini hapa. Kwa sababu mimi hapa wazee walifariki, lakini nina ndizi nyingi shambani huko. Tuna mashamba sisi, tumelima mbaazi, sijui umenielewa, choroko. Kwa hiyo mimi ukiwa na mimi nina imani wewe unaweza kukafurahia, uweze kukujutia. Kwa hiyo kikubwa mimi Loveness ninachokitaka, mimi tu nikubalie kwamba mimi ninakupenda kutoka moyoni. Sijui unanielewa?
Ndio hicho cha nataka uniambie.
Wewe kamwambie simtaki na simuhitaji. Kwanza kanikera sana. Mwanamke gani mbishi muda wote kugandana gandana. Alafu ukiangalia rafiki yako ni mbishi sana. Sawa, mimi hata nikijirahisisha kidogo kwake najikuta moyo bado hautaki. Kila anapomwambia hataki. Mpaka kuna muda anamwambia asije nyumbani. Ile na ubishi wake anaendelea kuja nyumbani. Mimi nachoomba, wewe ni rafiki yako. Najua ukimwambia kitu atakuelewa. Mwambie kabisa nukta msimu mwache. Wewe endelea tu na mishe zako.
Hata kama nukta, Sofia ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Hivi wewe unavyofikiria kwa sasa hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akawa kama yeye hapa kijijini?
Hello.
Si nilikwambia hana cha muhimu cha kuongea zaidi ya ujinga wake. Tuenzetu nyumbani bwana.
Mwenyezi Mungu ananiona. Yaani katika mapambano mtu usikate tamaa. Huyu mbona mimi ninamuweza huyu? Yaani hapa ninajitahidi tahidi nikipata kwenye 18 alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Ya. Yaani ndani sitoki. Mtu kama wewe unaenda shambani unamwacha nyumbani. Na nilinda.
Ukitaka hela anakupa, nguo anakufulia, chakula anakupikia. Ingawaje wewe uelewi hivyo vitu vinatoka wapi. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akafanya hivi?
Unachokiongea sikikatai. Ila tatizo moyo. Moyo haumpendi yeye. Mimi moyo wangu upo kwa mtu mwingine. Ila yeye nini analazimisha? Yeye anataka nini kwangu? Nimwambie mara ngapi anielewe? Gift, nikuulize wewe. Hivi wewe kuna mwanaume unampenda, anajitokeza mwanaume mwingine anakupenda wewe. Hivi huyo anakupenda mwingine unaweza kumkubalia wakati wewe unampenda mwanaume mwingine?
Hapana.
Sasa ndio hicho kinachotakuja kumponza rafiki yako.
Mimi nitaenda kuongea naye. Sofia anakuelewa sana shemeji.
Ah, sawa.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda.
Unajua ni mwanaume, alafu haifai kuangusha machozi eti kisa mapenzi. Alafu kizingatia sisi ni vijana, tuna shughuli nyingi sana zinatusubiri hapa kijijini. Kuna bustani, kuna mifugo, tambua vyote vinatusubiri sisi. Sasa unavyowekeza akili yako, moyo wako kwenye mapenzi, unakuwa unafeli.
Na sasa chakutiwa kwenye mwanga akiliwe kwenye giza.
Una maana gani kusema hivyo?
Labda mimi nikueleze kitu kilichomka wewe. Unajua mimi hii ndio kwa mara ya kwanza sijawahi kudondosha mchozi wangu kwa sababu ya msichana, na wala sijawahi kulia kwa sababu ya msichana. Lakini Loveness ndo amekuwa msichana wa kwanza mimi kuniliza. Alafu ulicho nikakitambua, Kuna wakati mwenzako anaweza yakampata akawa analia, ukamwona kama hamna anachokifanya, lakini kuna wakati na wewe utakuja utalia na watu watakuona wewe hamna unachokifanya.
Sasa kuna maana gani? Unawekeza moyo wako, akili yako kwa mtu ambaye hajui hata thamani yako.
Aya sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Nahisi wiki ijayo ndo nitarudi. Aya bana, nimewamisi sana jamani huko chuo. Aya poa, baadaye.
Nani huyo?
Ni shoga yangu wa huko chuo. Ni anapenda umbea jamani yule binti.
Ehe, hivi Loveness, kwa nini umemfanyia vile Kamevunda?
Nimefanyaje tena?
Yaani hata ukutaka kumsikiliza.
Kwani ilikuwa kuna ulazima gani? Yaani mimi yule kaka simpendi kama nini? Yaani anang'ang'ania ng'ang'ania. Yaani mimi unajua sipendi hata kumuona kwenye macho yangu.
Hata kama sio vizuri. Haya, mimi nakupa pole maana unavyokusumbua.
Kawaida kwa binti. Kusumbuliwa kawaida, kwa mimi nishazoea. Ndio maana wewe naona kama mjinga mjinga tu.
Unajua chozi lako na moyo wako ni vitu vya thamani sana. Hivyo hata siku moja usije ukavidharau au ukampa mtu ambaye hajui thamani yake. Sijui unanielewa kama? Basi tuachane na hayo. Muda wa chakula umeshafika. Twende tukale.
Wewe kale tu mwanangu, mimi sina hata ya kula.
Sawa? Lakini nakuomba sana, usifikiri sana. Sawa?
Simulia sana, omba yasikukute. Kipindi hicho zamani wazazi wetu walikuwa wanasema kuwa uyaone. Sasa ndo haya tunayokapitia sasa hivi.
Vipi Latifa, umeongea naye?
Niliongea naye anaonesha anaelekea. Lakini sasa bado si unajua ana hasira hasira. Kama unavyojua mwenyewe moyo wa mtu kichaka eh. Inawezekana wewe unampenda, yeye bado hakupendi. Lakini mdogo mdogo, yani wewe ndo wa kumfanyia akupende. Umeona? Mimi nitajitahidi kuongea naye. Si unajua unaweza wewe ukampenda mtu afu yeye akawa na mtu wake kumbe anampenda, lakini wewe ndo wa kumshawishi yeye ili akupende. Umeona? Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Wewe si unaniamini mimi?
Jiwe, mimi ni mwanamke ambaye mwanaume yoyote hapa kijijini na mjini anatamani kuwa na mimi. Lakini kwa kweli imekuwa tofauti. Kwa nini kila siku nakuwa nakuonyesha kwamba nakupenda afu hujali? Najaribu kukuonyesha hisia zangu ila wewe upo upo tu. Kwani wewe una tatizo gani? Au mimi sio mwanamke wa ndoto zako? Najaribu kukuonyesha kwamba nakupenda, wewe hujali, unifuatilii au hujui kama mimi naumia. Kukupenda wewe ni kosa kwani?
Loveness, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi ni mwanaume nilizaliwa nimesimama. Ila mimi sipo kama wale wanaume wanaosimama kila wakati.
Mimi naomba uongee naye. Si unajua jinsi gani ninavyompenda Nukta. Yaani katika kijiji hiki sijaona mwanaume mwingine yoyote zaidi yake. Nadhani unanielewa. Na unajua kabisa huwa nalima, nikipata hela nampa, lakini mwenzangu wala haonyeshi dalili. Naomba ongea naye.
Mimi ndo Latifa bwana. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndo shoga yako, udugu wako, ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo yule mtoto mdogo tu asumbue.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa subiri hapa nimenye viazi tupike ili tuende kwenu.
Akili yangu haizidiwi na tamaa zangu. Mimi najitambua. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mimi sipendi hayo mambo yako ya mafumbo mafumbo. Hayo unamaanisha nini hivyo?
Akili yako itakuwa na majibu sahihi sasa. Ni nani sahihi kwako na ni nani sio sahihi kwako. Nami pia moyo wangu una majibu. Nani sahihi kwangu na nani sio sahihi kwangu.
Mimi aliye sahihi kwangu ni wewe.
Namaanisha sikutaki.
Aya sawa. Ila kaa hujui mimi naumia sana na unachonifanyia sio vizuri.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo
Ah, ndio tu.
Oh, Nukta vipi?
Safi tu kwema.
Mimi mzima tu sijui.
Ndete, nashukuru nimekuona. Mara hapa nikasema sijui nampata wapi. Kikubwa Ndete, mimi ni issue yangu ile ile kuhusu Love. Mimi naomba ukamwelekeze Love kuwa mimi nampenda sana. Mimi nahangaika, nateseka. Leo hii nimekuwa kuvaa hivi mimi. Yote ni kwa sababu ya Love. Love mimi nampenda kutoka moyoni. Wewe mwenyewe Ndete ni mtu mzima unaelewa hilo. Naomba ukanisaidie hilo.
We baba ukomi. Yaani haukomi kabisa. Tena wewe katika yani watu wabishi wewe luba. Umesahau Loveness alichokufanyia.
Hamna shida Ndete, nakumbuka. Ila ni kawaida tu. Ila mimi nachoomba tu kakaa naye umwelekeze kuhusu hilo.
Shoga yangu, nilikwambia uje na kichanuo, hujaja nacho. Maana sasa hivi uvumilie tu hizi nywele.
Shoga yangu, shano nilikosa.
Ndio hivyo vumiliza nywele zitakuja kutokea. Maana mistari ipo ovyo ovyo.
Haya, jitahidi.
Habari zenu?
Salama kwema.
Salama.
Salama.
Shoga yangu, huyu ndo anaomtongoza Loveness, afu Loveness hamtaki saju kuoga.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie,